Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wetu mkuu ni kile kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wake ule wa 13 na 14, Biblia inasema maneno haya. Je, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitubu kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo malaika ni roho ambazo kazi yake ni kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Mtakatifu huyo ni mimi pamoja na wewe. Kwa tutaangalia katika vipengele kama vitatu vinne mambo ya kujifunza kupitia kufahamu huduma ya malaika. Moja, tutaangalia kuelewa huduma ya malaika, kuielewa huduma ya malaika. Jambo la pili, kuyaelewa majukumu ya malaika, kuelewa huduma yenyewe ya malaika. Mbili, kuelewa majukumu ya malaika. Tatu, okay, asante. Nataka kuwa mwinjilisti. Haleluya. Moja, mambo ya kujifunza, kuelewa huduma ya malaika. Mbili, kuyaelewa majukumu ya malaika. Tatu, kuelewa kile kinachohitajika ili kuamsha huduma ya malaika. Kuelewa kile kinachohitajika ili kuamsha huduma.